Salam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana kuhusiana na risala hii adhima. Chukua akida yako kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimedhibiti kwa usahihi wake. Qala muallif, anasema muallif, tuko katika swali nyingine katika mlango ule ule wa shirk ambao unahusiana na shirk. Anasema muallif, ma hukmu du'ai al-amwati au al-ghaibin, ni ipi hukmu ya kuomba dua kwa watu ambao wametangulia mbele ya haki, maiti, au kuwaomba wale ambao hawako hapo karibu na wewe, bi maana watu ambao wako mbali. Aljawab, katoa jawabu, duau al-amwati au al-ghaibina min ashirki akbar, kuomba dua kwa maiti na vile vile watu wasiokuwa karibu na wewe ni miongoni mwa shirk ambazo ni kubwa. Huko nyuma tulisoma ni ipi shirk au miongoni mwa shirk ambao ni kubwa. Alitaja muallif, alitoa mfano na akatoa mfano ambao wamepatiana hapa kuhusiana na shirk na hukumu hii. Kasoma ya kwamba miongoni mwa shirk kubwa ni mtu Muislamu kuweza kuomba dua kwa watu ambao wamefariki, maiti, kuenda katika makaburi, kufanya tawasul katika makaburi. Na vile vile shirk kubwa ni kutaka msaada au kutaka kukombolewa hapo kwa hapo kwa mtu ambaye asiyekuwepo hapo karibu. Hii ni miongoni mwa shirka ambazo ni kubwa. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, kisha akatoa dalili, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, na wala usiombe badala ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye asiyekunufaisha wala asiyekudhuru. Na ukifanya hivi, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, katika suratu Yunus. Na basi ukifanya hivi, basi utakuwa umekuwa miongoni mwa wale ambao waliodhulumu. Adh-dhalimina ay almushrikina. Adh-dhalimin ambayo imetaja katika aya katika suratu Yunus, ina maana watu ambao ni washirikina, utakuwa miongoni mwa watu ambao ni washirikina. Kwa hivyo Muislamu anapaswa kujiepusha na kuenda katika makaburi kuomba watu ambao wametangulia already mbele ya haki, wale hawakunufaishi na chochote wala hawakudhuru na chochote. Ikiwa utafanya hivi, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya dhulma. Na dhulma iliyokusudiwa katika aya hii ni ushirikina. Kwa hivyo utakuwa miongoni mwa watu ambao ni washirikina. Hii ni moja katika shirka ambao ni kubwa na hukumu yake ni ushirikina. Ni moja katika dhambi iliyokuwa kubwa, ni moja katika dhambi iliyokuwa kubwa na hukumu yake ni shirk. Kwa hivyo masail ambayo yanahusiana na shirk ni mengi, na ndio katika darsa iliyotangulia tulisema Muislamu anapaswa kusoma kuhusiana na aqida na tauhid kwa ajili ya kuweza kujiweka mbali na shirk, Lau kama leo hii tutaanza kuzungumzia shirk na vipengele vyake moja baada ya nyingine, basi utakuta wengi katika sisi tunaingia katika ushirikina bila ya kujua. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi nidan dakhala an-nar, rawahu al-Bukhari. Hadithi ambayo imepokewa katika sahihi Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekufa, yeyote atakayekufa ili hali alikuwa akiomba badala ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, basi atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo hadithi hii inatuonesha ya kwamba yeyote ambaye atakayefariki akatangulia mbele ya haki kama leo hii, na alikuwa katika maisha yake ya uhai hapa duniani alikuwa akiomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akitegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akitaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye ataingia wapi? Katika moto wa Jahannam. So hii ni kuonesha athari na madhara ambayo inayopatikana katika shirk. Kwa hivyo tujitahidi enyi Waislamu kuweza kusoma shirk ni nini, tauhid ni nini, ukasoma sunna ni nini, na ukasoma bid'a ni nini. Ukiweza kusoma hizi vitu vinne, basi itakuwa rahisi kwako kuweza kuepuka. Ni bora Muislamu akaisoma tauhid. Ukisoma tauhid utakuja kujua shirk ni nini na hizo vipengele vyake vimegawanyika aje, ni nini hii ukifanya hii inakuwa ni shirk. Na vile vile ukisoma sunna utajua bid'a ni nini. Lakini ikiwa wewe umeijua shirki ya kwanza, ni vigumu ukajua tauhid. Ndio pale utakuta mtu anakuja kutoa darsa inahusiana na tauhid, akitaja shirk ni hii, unakuta wengi katika Waislamu hawakui ni wenye kufuata ile maneno, kwa sababu ye ashapata wazee wao na mababu wao walikuwa wakifanya ile shirk. Na vile vile pia katika masaili ya bid'a, ikiwa wewe utajua bid'a ya kwanza kabla ya sunna, basi ni vigumu kwako kujua nini ile sunna. Hivi ndio anavyosema Sheikh Imam Albani rahimahullah ta'ala, ya kwamba ni bora Muislamu aweze kuijua sunna kwanza, kisha baadaye ataweza kutofautisha baina ya sunna na bid'a. Lakini ikiwa wewe utaijua bid'a kwanza, ulipata mzazi wako ni wa bid'a, ulipata mzazi wako na shirk, ni wa shirk, basi wewe ni vigumu sana ukaijua tauhid na vile vile ukaijua ni vigumu kwako ukaijua tauhid na vile vile ukaijua sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuangalie sana hii katika masaili ya shirk. Waislamu wasome kabisa kuhusiana na masaili ya shirk, na wale ambao wako na maswali waulize wale watu ambao wako na elimu. Kuna watu ambao wako na elimu, waulize watu ambao wako na elimu kuhusiana na shirk. Je, hii ni shirk, nifanye hii ni shirk na nini itakuwaje? So ndo mtu aweze kukua, aweze kujitahadhari, aweze kukua na ile akuwe na warning ile ya kwamba hapa nikielekea hapa itakuwa ni mahali pabaya, ndio usije ukafariki kama leo hii alafu uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na shirk. Tulisema mtu akifariki na shirk, basi yeye makazi yake ni wapi? Motoni. Kwa hivyo angalia katika maisha yako hapa duniani ni vipi unamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala takomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.